Shukrani sana mtazamaji wa Star TV kwa kuendelea kuichagua na kuitazama Star TV katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Na kwa wakati huu tumekuja katika kipengele cha pili ambapo ni cha mada. Tunajua leo ni tuna mada nzuri kabisa ambayo utafurahia na utajifunza, utazidi kukua katika maisha yako ya kiroho. Mada inasema kwamba maana ya Pentekoste. Nikusihi tuambatane sote mwanzo hadi tamati pale ambapo nitakwambia kwa heri. Langu jina ni Yusta Rogasian, ila siko peke yangu, nipo na askofu. Nitamkaribisha aniambie yeye ni askofu wa wapi, katokea wapi na leo amejipanga vipi juu ya kuzungumzia mada hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Karibu sana, mwambie mtazamaji wewe ni nani na unatokea wapi.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Askofu Charles Sosthenes Sekelwa, ni askofu wa makanisa ya CECT au Charismatic Episcopal Church of Tanzania, na kanisa, tuna makanisa mengi hapa Mwanza, kanda ya Ziwa na hata huko Dodoma na mahali pengine, lakini kwa hapa Mwanza kanisa letu kuu liko pale Nyakato Gedeli.
Shukrani sana askofu, karibu sana Star TV na karibu katika mada hii.
Asante sana, asante sana.
Basi moja kwa moja tunajua leo ni siku ya Pentekoste. Waumini wa baadhi ya madhehebu mbalimbali ulimwenguni wanaadhimisha sikukuu hii ya kupokea Roho Mtakatifu, wengine kupokea yale mapaji saba, kila mmoja jinsi anavyoamini. Moja kwa moja tunakuja kwenye mada, nini maana ya Pentekoste
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda kabla sijaeleza maana ya Pentekoste, ni vizuri kidogo nieleze kwa kifupi sana historia ya Pentekoste katika dhana ya Agano la Kale, lakini pia tukiingia katika Agano Jipya.
na Agano Jipya? Shukrani.
Maana tukiwa kama hapa tunajifunza, tunafundishana na tunaelimishana. Maana sisi wote ni wa njia ile ile. Unajua Wayahudi walikuwa na sikukuu tatu muhimu sana katika maisha yao ya kumwabudu Mungu. Sikukuu ya kwanza ilikuwa ni ya Pasaka. Pasaka wakikumbuka na hasa ukombozi wao walipokuwa katika nchi ya Misri, jinsi Mungu alivyookoa na yale mapigo na akawatoa kuwarudisha katika nchi ya ahadi. Lakini sikukuu ya pili ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa Waisraeli ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, au kwa lugha rahisi ilikuwa inaitwa ni sikukuu ya majuma saba.
Haswa.
Majuma saba kwa maana ya kwamba ukihesabu majuma saba ni siku 49. Lakini pia ilikuwa inajulikana kama ni sikukuu ambayo Waisraeli walikuwa wanapeleka malimbuko, yaani mazao yao ya kwanza kwa Bwana kama shukurani ya mavuno. Na hapa ndipo dhana ya Pentekoste ilipoanzia. Kwa sababu Pentekoste maana yake unaweza kuitafsiri kama ni majuma saba kutoka Pasaka. Sasa ukiangalia hata jinsi tunavyoazimisha sisi wa Kristo wote bila kujali madhehebu yetu, huwa tunahesabu Pentekoste kutoka Pasaka, Easter. Ukihesabu kutoka Pasaka utaona ya kwamba ni siku ile ya 50, yaani majuma yale saba, ukihesabu 7 mara 7 ni 49, inaingia kwenye 50. Hapo ndipo tunaazimisha Pentekoste. Lakini sikukuu ya tatu ya Waisraeli ilikuwa ni ile sikukuu ya vibanda ambayo inajulikana sana kwa baadhi ya madhehebu yetu na inaadhimishwa sana. Kwa hiyo basi Waisraeli walikuwa wanasherehekea Pentekoste katika maana ile ya pili. Labda tunaweza tukajiuliza ya kwamba nini kilitokea sasa katika Agano Jipya wakati Yesu alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba nendeni mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, katika ile Matendo sura ya kwanza mstari wa 8.
Yes.
Lakini akawaagiza akawaambia nendeni mkakae Yerusalemu, katika ile sura ya pili ya Matendo ya Mitume mistari ile ya 10 na kuendelea. Nendeni mkakae Yerusalemu, msiondoke mpaka hiyo nguvu itakapowajia. Kitu ambacho msikilizaji wangu ni vizuri tujiulize ya kwamba Yesu alipofufuka alikaa siku hizo na alikuwa tayari kupaa. Kwa nini ujio wa Roho Mtakatifu aliusubiri mpaka uwe siku hiyo ya Pentekoste ambayo ni sikukuu ya Wayahudi kwa asili? Naamini jibu rahisi kwa wanazuoni na wasomaji wa Biblia kwa makini watagundua ya kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu siku hiyo ndipo kilipoachiliwa kwa faida ya kanisa Na kiliachiliwa pale Pentekoste kwa maana moja tu. Kwanza, namba moja, siku hiyo ilikuwa sio siku ambayo eti watu walikusanyika pale kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Hapana. Waliokaa pale juu kusubiri Roho Mtakatifu ni hao wanafunzi wa Yesu ambao kwa hawakuwa tu wale 12, lakini ukisoma vizuri maandiko walikuwa kama 120, walikuwa wameongezeka wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Lakini kwa nini iwe mahali pale wanapoadhimisha sikukuu hii ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu hii ambayo wanaleta mavuno, malimbuko yao? Hiyo inaonyesha inclusion. Yani maana yake ni kwamba wokovu sasa na kipawa hiki cha Roho Mtakatifu hakikuwa tu kwa Waisraeli, lakini dhana nzima ya ukombozi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba ni kwa watu wote.
Sawa sawa. Haswa.
Ndio maana utaona ya kwamba ile siku ilipotimia, ukisoma vizuri katika Matendo ya Mitume sura ya 2 pale, Roho Mtakatifu akaja katika hiyo sura ya ndimi za moto, upepo, akawajaza wale wanafunzi. Wale watu waliokuwa wamekusanyika pale kwa ajili ya sikukuu yao ya kutoa malimbuko kwa Bwana, siku ambayo ni ya Pentekoste, wakasikia hawa wanafunzi wananena, wanazungumza kwa lugha zao. Unaona kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kuonyesha ya kwamba hiki kipawa, na ndicho alichokisema Petro. Maana Petro aliposimama kuhutubia baada ya kuona wanahangaika sana ya kwamba mbona hawa watu tunawasikia wanazungumza kwa lugha zetu, na ndipo Petro alisimama akasema ya kwamba hapana, msishangae kwa sababu kipawa hiki ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote.
Ndio.
Ndiyo maana dhana nzima ya Pentekoste ni kupata nguvu ya kuwa shahidi kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba maana ya Pentekoste ni namba moja katika Agano la Kale ni hiyo sikukuu ambayo ilikuwa kwa Wayahudi, lakini kwetu sisi ni ujio wa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa waumini.
Na Agano Jipya. Ndio. Shukrani sana kwa maelezo hayo ambayo yamemfanya hata mtazamaji anazidi kujifunza juu ya neno Pentekoste na anajifunza Pentekoste inamsaidia vipi katika maisha yake. Sasa nirejee kwako Baba Askofu. Kama sio ujio wa Yesu Kristo na imeshatabiriwa katika Agano lile la Kale kipindi chote, kusingekuwa na Pentekoste?
Ndiyo na hapana. Kwa nini nasema hivyo? Labda ni vizuri mtazamaji wangu aelewe ya kwamba sisi Wakristo, ninaamini wengi wetu, yawezekana watu wengine wakawa na mawazo tofauti, ile wanaita dissenting opinion, kutokana na jinsi mtu anavyotafsiri maandiko na theolojia aliyofundishwa.
Ndio. Na anavyoamini. Yes.
Lakini kimsingi sisi Wakristo tunakubaliana ya kwamba Roho Mtakatifu ni sehemu ya utatu. Roho Mtakatifu ni sehemu ya utatu. Na tunapozungumza utatu, maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Umezungumzia swali ya kwamba je, kama Yesu Kristo asingekuja, Roho Mtakatifu asingekuwepo? Si kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu ni sehemu ya Kristo, ya Yesu, na Yesu ni sehemu ya Mungu, na Mungu ndiyo wanaita ni Godhead, ni Mungu katika utatu, yani ni Baba, ndio kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kuna dhani inazungumzwa pale kwa wingi, inasema baada ya kuwa Mungu ameumba vitu vyote, baadaye akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu aliposema tufanye mtu na mfano wetu, kwa nini alitumia neno la wingi? Alikuwa anateta na nafsi yake, kwa maana ya ile dhana ya utatu kama tunavyoamini, na tufanye. Na kwa sababu hichi sio kipindi cha mambo ya kuzungumza kwa ndani sana juu ya jambo hili, lakini vizuri mtazamaji wangu akaelewa ya kwamba hata katika uumbaji Mungu Baba alihusika, Mungu Mwana alihusika na Mungu Roho Mtakatifu alihusika. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo ulikuwa pia ni ujio wa Roho Mtakatifu, lakini udhihirisho wa Roho Mtakatifu ulitokea baada ya Yesu kuondoka. Kwa sababu ndio maana Yesu akawaambia mahali pengine katika ile Yohana sura ya 16 mstari wa 13 akasema kwamba atakapokuja huyo Roho atawatia katika kweli yote. Je, swali la kujiuliza ni kwamba je, wakati Yesu yupo Roho Mtakatifu hakuwepo?
Sasa sitaki kuingia sana katika mambo ya ubishi wa kithiolojia, lakini msomaji wa Biblia anaweza kuelewa. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba nitakapoondoka atakuja huyu Roho Mtakatifu, Atakuwa ni msaidizi na atawatia katika kweli yote.
ambaye atakuwa ni msaidizi.
Hapo alikuwa anazungumzia udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Kwa hiyo wakati Yesu yupo, Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa hajadhihirishwa bado.
Shukrani sana. Hali kadhalika katika maandiko matakatifu tunajifunza juu ya mtu ambaye anaitwa Kornelio na jamaa yake waliompokea Roho Mtakatifu akiongozwa. Na katika maandiko hayo hayo tunajifunza katika Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 13 walivyokuwa wameshukiwa na Roho Mtakatifu. Katika maisha yetu tulinganishe kizazi cha leo. Wapo ambao mtu atakuja kwa mimi nimepokea Roho Mtakatifu, huyu nimepokea Roho Mtakatifu, nimepokea Roho Mtakatifu. Kwako ukiwa kama kiongozi wa dini, je, hiyo ni sahihi kwa mtu anayezungumzia masuala hayo pasipo kuelewa, akiwa tu amesoma? Unajua mtu anadukua tu kidogo anasoma, anaona mimi niseme hivi pasipokuwa na uzoefu au na kile anachozungumzia. Je, ni sahihi?
Ya, ndugu mtangazaji, asante sana. Hili ni swali zuri sana. Ni swali zuri sana. Labda hapa kuna mambo mawili ambayo ni vizuri kuyafafanua vizuri kwa sababu tunajifunza pia. Kuna ni wakati gani ambapo mtu kwa dhana hiyo hiyo ya swali lako Kornelio, ni wakati gani mtu anapojazwa Roho Mtakatifu na ni wakati gani mtu anapobatizwa na Roho Mtakatifu? Hapa ni jambo moja, lakini ni kama mambo mawili.
Sawa.
Kwa sababu mtu anaweza kudai ya kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu moja tu, udhihirisho wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu unaonekana katika kunena kwa lugha. Lakini mtu kulingana na mapokeo aliyoyapokea anaweza kuhoji ya kwamba je, kama mtu haneni kwa lugha, maana yake hajajazwa Roho Mtakatifu? Sasa mimi nisingependa kulijibu swali hilo kwa sababu dhana zinatofautiana sana sana katika kuamini. Ukimuuliza Mpentekoste ana tafsiri yake, lakini tafsiri ya Biblia ni nini? Kuna maneno ambayo ni vizuri sisi watazamaji na wasomaji na wafundishaji wa Biblia tuyaelewe vizuri. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 inazungumzia Yesu alipokuwa akiwaaga wanafunzi wake. Aliwaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa ujazo wa Roho Mtakatifu ulitokea siku ya Pentekoste. Je, swali la ambalo mtu anaweza kujiuliza ya kwamba mtu anapobatizwa ana nafasi ya kuwa amepokea Roho Mtakatifu? Au mtu anapokea Roho Mtakatifu anapokuwa anaanza kunena kwa lugha? Maswali haya watu wengi huwa hawajiulizi. Lakini mimi kama Bishop Sekelwa ninaposoma Biblia naamini ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu unaanza pale mtu yule anapokuwa amebatizwa, na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 ile sehemu yote inazungumzia juu ya kwamba kwa Roho mmoja tulibatizwa, inaelezwa. Lakini je, huyu mtu anapokuwa amebatizwa Roho Mtakatifu amejazwa na Roho Mtakatifu? Maana hapo katika ubatizo huyu mtu anapokea Roho Mtakatifu kwa ile dhana ya utatu. Kwa sababu hauwezi kumtaja Mungu Baba bila kumtaja Mungu Mwana. Hauwezi kumtaja Mungu Mwana bila kumtaja Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapombatiza mtu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa wale wanaobatiza kwa njia hiyo, maana yake Roho Mtakatifu anaanza kuwa ndani ya maisha ya muumini, amsaidie, amuongoze. Na hapo huyu mtu anaitwa kwamba amezaliwa mara ya pili. Na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Lakini huyu mtu anayekuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu kwa maana ya dhana ya ubatizo, anakuwa hana uwezo na nguvu ya kuishinda dhambi na dunia hii. Ndiyo maana Yesu akawaambia ya kwamba hamwezi kuwa mashahidi mpaka huyo Roho atakapodhihirishwa kwenu, kwa maana ya nguvu hiyo sasa iwajilie. Kwa mfano, wanafunzi wa Yesu kama wangetaka kwenda kuhubiri, Maana wangekwenda kutaka kwenda kuhubiri bila kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wangeshindwa, na hata hii injili tulionayo leo isingetufikia. Lakini walisubiri pale Yerusalemu.
Ndio.
Baadaye ile nguvu ikadhihirika kwao, na ilidhihirika kwa njia ya kunena kwa lugha, na hapo wakajazwa nguvu. Ndio maana Petro, unajua Petro is an interesting figure, kwa sababu huyo huyo Petro ndiye alimkana Yesu mara tatu kabla ya kubatizwa, kwa hofu ya Wayahudi. Kabla Yesu hajakamatwa kwa hofu ya Wayahudi. Alisema simjui mtu huyu, mpaka jogoo aliwika mara tatu.
Ndio.
Lakini Petro huyu huyu baada ya kuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu alisimama akahubiri na watu 3,000 waliokoka siku hiyo. Ujasiri huo aliupata wapi? Aliupata baada ya kuwa amejazwa, in feeling of the Spirit of God. Amejazwa na huu Roho Mtakatifu.
Shukrani sana. Kujazwa kwa Roho Mtakatifu ndo kampa pawa au nguvu za kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndivyo tunazidi kusonga mbele katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tupo katika mada, na kwa siku ya leo tunaangazia mada ya maana ya Pentekoste. Hapa siko peke yangu, nipo na askofu ambaye anazidi kuangazia, ni Askofu Charles Lusekelwa, anaangazia juu ya hii mada. Endelea kutuma ujumbe wako mtazamaji juu ya hiki ambacho tunakijadili siku ya leo. Hapo baadaye nitapata wakati wa kuupitia ujumbe wako, unauliza swali au unachangia lolote juu ya mada yetu. Na tukirejea tena tunaangalia masuala mbalimbali. Huyu Petro amekuwa na kipawa cha kusimama, cha kuhubiri mbele ya hawa watu zaidi ya 3,000 nao semelea. Na katika maandiko tunaambiwa kwamba hawa walikuwa wananena kwa lugha mbalimbali, hadi wale waliokuwa wamepita kule wakadhani ya kwamba wamechanganyikiwa. Katika kitabu cha maandiko haya, maandiko matakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 13, wakadhani hawa wamelewa nini? Divai. Je, kwa maisha ya leo Pentekoste, kwa kizazi hiki ambacho kimejaa masuala mbalimbali ya utandawazi, muumini aiamini vipi au aitumie vipi Pentekoste katika maisha yake ya kiroho
Labda hapa nijaribu kufafanua kidogo swala hili la kunena kwa lugha, kwa sababu Biblia iko very clear katika jambo hili.
haswa?
Ile ukisoma katika ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume inazungumza kwamba Roho Mtakatifu alipowajilia wakaanza kunena kwa lugha. Kulikuwa na watu wa mataifa mbalimbali waliokuwa wamekusanyika pale. Biblia inasema pale ya kwamba wakaanza kuwasikia wakisema katika lugha zao. Maana yake zilikuwa ni lugha zinazoeleweka ambazo wakasema, mbona huyu ni Myahudi lakini anazungumza lugha yetu? Mbona huyu ni Mkirene anazungumza lugha yetu? Kitu kama hicho. Sasa kuna narudia tena kusema ya kwamba kipawa au dhana ya Roho Mtakatifu inaweza kutafsiriwa tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watu wengine wanaamini, ambao sipendi kuingia huko, wanaamini ya kwamba hakuna kujazo Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ambayo haipo hapa duniani, ambayo haieleweki hapa. Kuna watu wengine wanashikilia dhana ya kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba ni lazima uzungumze. Kwa mfano, mimi hapa ni Msukuma, labda ghafla ninaanza kuzungumza Kihaya au ghafla naanza kuzungumza Kihehe. Sasa huko ni kujazwa. Kuna watu wanaoshikilia dhana hiyo na wapo katika madhehebu yetu mbalimbali. Lakini je, hivyo ndivyo Biblia inavyosema? Hapa kuna tafsiri mbili. Inawezekana kabisa mtu ukajazwa Roho Mtakatifu na ukazungumza kwa lugha ambayo sio ya kwako. Mimi nimeona katika huduma yangu, nina miaka 36 natumikia Yesu sasa. Nimeona wakati mwingine mtu anapojazwa Roho Mtakatifu anazungumza Kiingereza kabisa, mtu ambaye hata hajaenda hata shule. Neema hiyo inapomshukia kabisa kabisa.
Imani hiyo.
Kwa hiyo hiyo dhana ina ukweli wake, lakini haiwezi kuwa dhana inayojitegemea. Lakini sehemu ya pili ambayo wengi wetu tunaamini, hata mimi ninaamini, kuna lugha ambayo Roho Mtakatifu anamletea mtu ambayo sio lazima iwe lugha inayoeleweka na watu. Hata mimi ninanena kwa lugha. Kwa nini? Mtume Paulo anasimulia jambo hili kwa upana sana. Wanaonisikiliza wanaweza kutumia muda kusoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14. Sura nzima hiyo Paulo anazungumza, anatoa analysis kubwa sana juu ya hiyo dhana ya kunena kwa lugha inavyofanya kazi.
Mfano tu sehemu ndogo nikikumegea hapa, anasema hivi, tukikusanyika ndani ya kanisa, jambo bora ni lipi? Ni kusema kwa lugha inayoeleweka au ni kunena? Kwa sababu mtu anayenena anaji edify, uko edify, yani yeye mwenyewe anajijenga kiroho anayenena kwa lugha. Lakini kwa watu wengine haiwasaidii kwa sababu hawaelewi anachokisema.
Sawa sawa.
Unaona, ndio maana anasema ya kwamba mtu anaponena kwa lugha, wakiwepo watu wawili au watatu, ni vizuri mtu mwingine atafsiri, aeleze ya kwamba kinachonenwa kina maana gani. Kwa sababu Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako wewe katika roho yako.
Ndio.
Lakini pia unaponena kwa lugha na mtu mwingine haelewi lugha unayozungumza, hajengwi, ni kama kwake unampigia kelele. Ndiye anasema kwa sababu kuna kipawa cha kutafsiri lugha pia, ni vizuri wewe ukaomba Mungu akupe neema ya kutafsiri au mtu mwingine atafsiri unachokisema, ili kanisa lijengwe au wale watu walioko wajengwe. Kwa hiyo dhana zote hizo mbili zipo. Kunena kwa lugha ni kipawa cha Roho Mtakatifu na ni muhimu sana. Tungetamani sisi Wakristo wote tujazwe na Roho Mtakatifu kwa sababu inakusafisha na Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba pia. Moja ya faida, kama ungenipa nafasi ningeeleza moja ya faida za kujazwa Roho Mtakatifu.
Tutafikia huko.
Kwa hiyo sijui kama nimejibu swali lako.
Umelijibu vyema.
Okay, asante sana.
Sawa, tukiwa tunaendelea na tunazidi kujadili hii mada, mada hii inazidi kutufafanulia masuala mbalimbali. Tunajifunza hivi vipawa walivyopewa hawa mitume, kuna watu walipewa hekima wakasema kwenye masuala hayo. Je, tukija kwenye hizo faida, hebu tumegee hizo faida chache sasa kabla tujaenda kusoma ujumbe wa mtazamaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ningeshangaa sana usingeuliza swali hilo, kwa sababu swala sio tu kujazwa Roho Mtakatifu, lakini swala ni kwamba kuna faida gani za kujazwa Roho Mtakatifu.
Hizo faida.
Kuna faida nyingi sana za kujazwa Roho Mtakatifu. Namba moja, faida ya kwanza, ziko nyingi lakini nitaje chache tu kwa faida ya watazamaji wangu na sisi wote kujifunza. Ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume inazungumzia sababu ya sisi waumini au tunaoamini katika vipawa vya Roho Mtakatifu kwa nini tujazwe. Akasema, kaeni hapo Yerusalemu mtapokea nguvu. Maana yake faida ya kwanza ni kwamba Mkristo yeyote ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa na nguvu ya kiroho. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza, tunapata nguvu za kiroho. Na nguvu za kiroho zinakusaidia kufanya nini? Kupambana na uovu ulioko hapa duniani ambao ni mwingi sana, na kukusaidia kupiga ile vita vya imani kama Paulo anavyozungumza. Lakini faida nyingine ya pili, kwa haraka haraka, unakuwa na uwezo wa kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu. Mtakuwa shahidi mkipokea zile nguvu. Petro alishindwa kuwa shahidi mwaminifu, akamkana Yesu kwa sababu hakuwa na zile nguvu.
Ndio.
Akasema simjui mtu huyu. Hakuwa shahidi mwaminifu hata kama alitembea na Yesu miaka yote hiyo. Lakini alipojazwa na Roho Mtakatifu ghafla akawa shahidi mwaminifu kwa sababu nguvu ilimjia. Ndio maana kabisa kabisa, ndio maana ikasema kwamba mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, mwende Uyudaya, mwende Samaria na mpaka mwende mwisho wa nchi.
Na akahubiri.
Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, unapojazwa Roho Mtakatifu inakupa uwezo wa kukataa dhambi. Inakupa uwezo, maana hii dhambi zinatukamata katika maisha yetu kwa sababu hatuna uwezo wa kupambana nazo. Hata Mtume Paulo katika sura ya 7 ya kitabu cha Warumi anasema ya kwamba ninalotaka kulifanya silifanyi, nisilotaka kulifanya ndio nalifanya, kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yangu. Ole wangu, nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa hiyo dhambi inapoingia katika maisha ya mtu hawezi kuishinda peke yake mpaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kushinda dhambi. Na hapo ndipo ile dhana ya Warumi sura ya 8 mstari wa 16 mpaka wa 18 inadhihirika. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu.
Haswa.
Maana ukiongozwa na Roho wa Mungu unakuwa ni mwana wa Mungu. Na labda niwasaidie watazamaji wangu na mimi pia nikijisemea kwamba swala sio kusema nimejazwa Roho Mtakatifu. Swala sio kusema kwamba ninanena kwa lugha. Swala ni kuyaishi maisha ya utakatifu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi nimetembea na Yesu miaka ya kutosha, na mimi kidogo.
Shukrani.
Lakini nimeona watu wengi unasikia anasimama anasema nampenda Yesu, mimi nimeokoka, ninasali katika kanisa la watu waliookoka. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa makanisa kwa miaka 12 katika mji huu wa Mwanza. Lakini mara zote nilikuwa nawakumbusha wenzangu ya kwamba hapa duniani hakuna kanisa lililookoka isipokuwa kuna watu waliookoka ambao wako katika madhehebu mbalimbali.
Tushikilie ile imani. Shukrani sana, natumai hapo umetusaidia. Basi kabla hatujaja kuendelea, kuna ujumbe mbalimbali zimetufikia hapa, tuzipitie.
Sawa.
Baada ya hapo, kama kuna maswali tutakuja kuyajibia ndugu askofu.
Sawa, sawa, sawa.
Asante sana. Anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Anasema shukrani sana, alikuwa anaomba ueleze tena Agano la Kale kuhusiana na historia ya Pentekoste. Natumai utakuja kuelezea kwa ufupi endapo muda utaruhusu. Shukrani. Anaitwa Emmanuel, yuko Manyoni, Singida. Swali lake ni kwamba Roho Mtakatifu, natumai umeshalielezea juu ya kunena kwa lugha na haya ya Roho Mtakatifu. Shukrani sana. Anaitwa Dalu kutoka Mbalali Ubaruku, anasema Mungu awabariki sana leo. Anasema umemfumbulia mambo mbalimbali katika maisha ya kiroho.
Amen, amen.
Asante.
Bwana mbariki sana.
Amina. Kwa niaba yake anaitwa Dalalu. Asante sana kwa ujumbe wako, shukrani sana. Seti A Yuda kutoka Kiloleni, kwa nini? Asante sana, shukrani, shukrani kwa ujumbe wako. Tuma ujumbe kwa kile ambacho tunakijadili hapa mtazamaji. Asante. Anasema heri kwa sikukuu ya Pentekoste.
Asante.
Shukrani sana. Shalom. Shalom anasema shukrani kwa ujumbe wako na Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuungana nasi na kutuma ujumbe wako. Anaungana na sisi juu ya hiki ambacho tunakijadili. Asante, asante kwa ujumbe wako. Erasmu Raymond kutoka Muleba Butembo anamshukuru Mungu maana amefumbuliwa na kuwa huru juu ya sikukuu ya Pentekoste.
Amen.
Umemfumbua hapa.
Mungu ambariki sana.
Shukrani na tumshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye ndo katujalia kumleta huyu mtumishi na ameweza kuwafumbua walio wengi. Askofu, pokea salamu hizo.
Amen. Bwana ambariki sana.
Yes, na sikukuu ya Pentekoste anauliza, je, sikukuu ya Pentekoste imeandikwa wapi? Tumjibu tu hapa kabla hatujaendelea. Maandiko matakatifu yanaelezea kabisa juu ya hii sikukuu.
Nadhani mtazamaji hakunisikiliza vizuri. Nimeeleza historia ya Pentekoste kutoka katika dhana ya Agano la Kale. Kwa hiyo neno Pentekoste ni neno ambalo si kwamba lilianza kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu, lilikuwepo likisherehekewa katika sikukuu za Wayahudi. Ni katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume.
Shukrani.
Na ukisoma hapo utaelewa ya kwamba hii Pentekoste ilikuwa ni sherehe ya Wayahudi, lakini katika siku Roho Mtakatifu alipomwagika ikawa ni siku ambapo kanisa lilianza. Sasa akisema ya kwamba imeandikwa wapi, hapo katika Matendo ya Mitume sura ya pili. Lakini pia kuna maandiko mengi, kwa sababu hapa siko darasani, sina muda. Ukisoma katika Mambo ya Walawi, hizo sikukuu zinaelezwa vizuri sana, kuanzia Mambo ya Walawi sura ya 12 na kuendelea. Akipata na muda ninamkaribisha asome hapo Mambo ya Walawi sura ya 12 na kuendelea.
Shukrani.
Hizi sikukuu zinaelezwa vizuri sana.
Shukrani sana. Anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Anaitwa Yohana Daniel. Hongera sana kwa sikukuu ya Pentekoste. Anasema tumemkumbusha mbali.
Amina, amina.
Shukrani sana, endelea kusalia nasi. Bwana Yesu asifiwe, amina. Je, Agano la Kale? Shukrani sana, mtumishi atakuja kuzungumzia hapo, usibanduke, endelea kuwa nasi. George Kaswaga toka Iringa shukrani sana, atakuja maana waelezea sikukuu hii, urudie tena, atakuwa amechelewa kidogo, utairudia kidogo. Alpha Kimaro Arusha Unga Limited, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ujio wa Roho Mtakatifu ni ulianzisha kanisa la kwanza la Roho Mtakatifu na mapaji yake 7 ambayo ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu, na kila aliyepewa karama za Roho Mtakatifu na afanye kazi. Shukrani sana Alpha kwa ujumbe huo.
Amen, asante sana.
Alpha Kimaro, lazima tuufanyie kazi, si kwangu tu wala kwako, kwa kila mmoja. Anasema asante sana, asante sana.
Mungu akubariki. Anasema Mungu akubariki. Ni Jacobo kutoka Mbulu, Emmanuel Jacobo. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa muda huu tunarejea tena, tunarudi kwa Baba Askofu Charles, tunazungumzia juu ya hii mada ya maana ya Pentekoste. Umesikia watazamaji wametoa pongezi, wengine wamekumbushia zile karama, mapaji saba ya Roho Mtakatifu, kama huyu aliyesema kasema tuyafanyie kazi vyema. Basi kabla hatujasahau wala hatujaenda sehemu nyingine, mtazamaji tumepata message kama tatu, wanaomba urudie tena juu ya Pentekoste kutoka kule Agano la Kale na kuja hadi Agano Jipya. Hebu tuende kwa muda wa dakika 2 hivi ili tuje tumalizie.
Asante sana. Nashukuru sana kwanza kwa watazamaji wangu wote ambao wametoa message hizi na hizi jumbe, kwa sababu hapa tunajifunza wote, na kwa njia ya kujifunza tunapata tafsiri sahihi ya maandiko na neno la Mungu. Mwanzoni nilianza kusema ya kwamba dhana ya Pentekoste haikuwa dhana iliyoanzia hapo Yerusalemu wakati Roho Mtakatifu alipowajaza wale wanafunzi wa Yesu. Lakini nimesema ilikuwa ni dhana ambayo ilikuwa inasherehekewa katika hizi sikukuu za Wayahudi. Labda tu kwa haraka haraka sana nilisema ya kwamba Wayahudi walikuwa na sherehe tatu ambazo ni muhimu sana. Hata leo ukienda Israeli hizo sherehe bado wanazikumbuka.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa ni ya Pasaka, ile Passover. Unajua Pasaka, Passover, maana yake yule mharibu alipokuja alipita, alivuka ile miimo ya milango ya nyumba za wana wa Israeli asilete uharibifu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaikumbuka hiyo sikukuu. Ya pili ilikuwa ni hii sikukuu ambayo wanaita sikukuu ya wiki saba au sikukuu ya malimbuko, au hiyo ndio hiyo sikukuu ya Pentekoste ambayo inaitwa Pentekoste.
Ndio.
Maana yake ni nini? Waisraeli walikuwa wanaleta malimbuko, yani malimbuko ni yale mazao ya kwanza mtu anapovuna, walikuwa wanayapeleka kwa Bwana pale Yerusalemu, wanampelekea kama shukurani. Na mara nyingi hiyo sherehe ilikuwa inasherehekewa baada ya majuma saba.
Ndio.
Na ya mwisho nilisema ni ile sikukuu ya vibanda ambayo nisingependa kuielezea sana kwa sababu hii sio mada yetu. Kwa hiyo dhana ya Pentekoste ilitokea pale. Sasa ilikuwa ni hekima ya Kristo na Mungu wetu ya kwamba udhihirisho wa kipawa cha Roho Mtakatifu katika Agano la Jipya kwa kuwapa nguvu wanafunzi wake na kanisa la Mungu kwa ujumla ianzie pale Yerusalemu. Kwa maana ya kwamba ikianzia pale Yerusalemu, namba moja, kutakuwa na mkusanyiko wa watu. Namba mbili, ile dhana ya kwamba Kristo hakuja kwa Wayahudi tu itadhihirika kwamba alikuja, itadhihirika. Kwa sababu najua, labda niseme neno hili moja ya kwamba Wayahudi walijihesabia haki na kudhani ya kwamba wokovu ulikuwa ni kwao peke yao. Ni kweli, kwa sababu Ibrahimu ni baba yao wa kimwili, lakini sisi ni baba yetu wa imani. Lakini sote tumejumlishwa katika ukombozi huu. Ndio maana Petro alipoanza kuhutubia siku hiyo, sio Wayahudi tu pekee waliomsikia. Ndio maana akasema, mnashangaa nini mabwana? Hiki kipawa ni kwa ajili ya wote.
Shukrani.
Unaona? Kwa hiyo nikijibu swali hili ni kwamba dhana ya Pentecost ilianzia hapo, lakini siku ya ujazo ilikuwa ni udhihirisho kwa maana ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Shukrani. Tukikaribia kuhitimisha, nini wito wako wa Pentekoste ya sasa itumike vipi kwa yule Mkristo ambaye anaamini, unamwambia nini? Na asiamini pia unamsaidia vipi ili aweze kuyaamini juu ya sikukuu ya Pentekoste na juu ya ujio huu wa Roho Mtakatifu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu uko hivi, na hasa kwa Wakristo wenzangu wanaonisikiliza na wale wote ambao wanatamani kuishi katika maisha ya Ukristo. Ni vizuri sana kuelewa hii dhana nzuri ya Roho Mtakatifu na tuieleze vizuri na tuiishi vizuri. Ni muhimu sana kwa kila anayeitwa Mkristo atamani kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yake. Na labda niende mbele zaidi, unapataje kipawa cha Roho Mtakatifu? Biblia inasema wazi katika Luka sura ya 11 nadhani mstari wa 13 kama sikosei, inasema, nyinyi mlio mababa waovu au wazazi waovu mnaweza kuwapa vipawa vyema watoto wenu. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapeni Roho Mtakatifu wale wamwombao? Roho Mtakatifu anapatikana kwa kuomba au kuombewa.
Haswa.
Lakini kinachosimama hapo katikati ni imani ya yule mtu kupokea. Mimi nikikuombea Roho Mtakatifu, kama hauna imani ya kupokea, huwezi kupokea.
Lakini pia ukijiombea kama hauna imani ya kupokea, huwezi kupokea. Namba moja, tutamani sana kujazwa Roho Mtakatifu, Wakristo wote. Na ni vizuri niseme hapa ya kwamba dhana ya kujazwa Roho Mtakatifu haiko kwa dhehebu moja, iko kwa kila mtu. Na nasema hivi kwa sababu kuna Wakristo wachache wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni hati miliki yao. Hapana.
Ndio,
Hii ni Petro anasema ni kwetu sisi wote.
kwa wanaoamini.
Ukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 11 inasema ya kwamba hakuna Myahudi, hakuna Myunani, yeye ni Bwana wa wote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwetu sisi wote.
Amina.
Wito wangu, tutamani kuishi maisha ya kujazwa Roho Mtakatifu ili tuweze kupata ushindi, tuwe mashahidi wema wa Kristo na tuwe na uwezo wa kumshuhudia huyu aliyetuokoa.
Shukrani sana, na nikusihi kwamba endelea kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu na si kwa tu hii sikukuu ya Pentekoste, kwa masuala mbalimbali, maana waumini waliotuma ujumbe zao, yaani watazamaji, wamefurahia, maana umewainua kutoka katika hatua moja kutoka kwenye hatua nyingine, hadi wametaja yale vipawa saba vya Roho Mtakatifu. Tushike hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni kushukuru sana Askofu na nikukaribishe, fikisha salamu kule kanisani na kwa waumini kwa ujumla, waambie Star TV tunawapenda sana, na usichelewe au usikawie siku nyingine kufika hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, Mungu awabarikini na waombeeni sana hapa. Mungu awabariki kituo hiki na kiwe kituo cha makimbilio kwa kila mtu. Na watazamaji wangu wote napowaageni, shikeni haya na watakia heri ya siku ya Jumapili ya Pasaka. Mungu atubariki, tuonane tena wakati mwingine, na Mungu ailinde nchi yetu katika janga hili la corona. Tuendelee kuomba na kumwamini Mungu na kumwombea rais wetu, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Amen.
Shukrani sana. Basi mtazamaji wa Star TV, ni kuambie kwamba ndivyo tunahitimisha katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu katika sehemu ya pili ya mada ya maana ya Pentekoste. Nilikuwa na mchungaji na Askofu Charles akiwa anaelezea vyema, natumai umeelewa na umebarikiwa vyema. Nimshukuru mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, hali kadhalika mwongozaji wa kipindi hiki Elisha Ndalo. Mwanzo hadi mwisho ulikuwa nami Yusta Rogasian. Tukutane hapo baadaye saa 9 katika kipindi cha Tumsifu Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na siku njema na heri kwa sikukuu ya Pentekoste.
Amen.